Anaweza kustahili kuaminiwa kwa sababu inaweza kuwa mapema, lakini kwa sababu wamepata matokeo mazuri wanaweza kumpa muda, kwa sababu kila kitu kinaendana na time. Umeangalia timu ilivyocheza kwenye mechi yake ya kwanza, mechi yake ya pili, mechi ya tatu. Mtu anaweza akazungumza kitu chochote. Mwingine anaweza kukuambia kwamba ni kwa sababu ya mabadiliko, wachezaji wanajitahidi kumuonyesha mwalimu kipi wanaweza kukiofa na kipi hawastahili labda kukaa nje na vitu kama hivyo, lakini ukiangalia spirit ya wachezaji imepanda. Niliwahi kusema na kuandika somewhere kwamba Simba walipokuja na slogan ya unstoppable, nikasema wachezaji wa Simba hawawezi kuipigania hiyo slogan ya unstoppable kwa sababu namna walivyokuwa wanacheza kwenye mechi zao za ligi na mechi zingine ni kwamba kama slogan unaweza ukatengeneza, lakini nani anaweza kuitekeleza hiyo slogan? Inawachukua wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi. Kwa hiyo upande wa wachezaji mimi nilikuwa naamini several times wakicheza wanaweka wao wenyewe wanaamini, wanaweka moyo wao wote, lakini kuna sehemu walikuwa hawafiki. This time tunaweza kuona kidogo kidogo wajaribu kufika, lakini pia huu ni ushindi kwa tasnia ya ukocha ya Tanzania, kuwa na kocha ambaye anaaminiwa na vilabu vikubwa, walau akaonyesha kwamba ana kitu anaweza kukifanya. Kwa hiyo kwangu mimi badala ya kumpiga piga maneno Mgunda, nadhani ilikuwa time ya kumencourage na kumpa moyo kwamba kumbe tunaweza kuwa na makocha ambao wanaweza kuaminika kwenye mashindano ya kimataifa na wakadeliver kitu, kwa sababu ukiangalia ligi ya ndani kulikuwa na makocha kati ya makocha 16, makocha watano tu kwenye ligi yetu ndio wanatoka Tanzania. Sasa kuwa na kocha mwingine ambaye ameaminika tena kwenye timu kubwa alafu anafanya vizuri, nafikiri ilikuwa ni time ya kuonyesha kumsupport na tuone kwamba kwa nini wenzetu wanafanikiwa na makocha wao. Angalia World Cup, hakuna coach, hakuna nchi ambayo inakwenda kwenye mashindano ikiwa na kocha wa kigeni. Watu wanatumia makocha wao. Hii inatokana na nini? Kwa hata kwenye vilabu inawezekana sometimes ni kujenga imani tu kidogo kidogo. Kwani Wakongo wanaamini makocha wao? Yaani sisi tukawaamini makocha wa Uganda, tukawaamini makocha wa Kongo, Burundi. Tofauti yake kwa mfano Mgunda na mtu aliondoka hapa Ndayiragije, tofauti yake ni?